Fatuma,
Yes.
unajua ni mrembo sana. Yaani kila siku nakwambia kwa wewe ni mrembo, ona kana kwamba nakudanganya.
Lenka tai.
Alafu kuna chengine hicho ama kuna lingine hilo sitaki kulisema, ila nataka wewe mwenyewe uniambie unasikiaje kwa hicho kitu ambacho nimekupa. Hizi nini?
Tende.
Tende. Ushakula tende?
Chai.
Sawa kaka. Umesikiaje? Tamu sana.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wewe ni mtoto ustadhi wewe? Ha? Sasa kitu gani cha unakifanya? Ya Ramadhani imeanza juzi tu ndugu yangu, tayari unazini. Yaani miezi 11 umeachiliwa, umefanya zinaa, umeiba, umedhulumu. Ofa ya mwezi mmoja tu ya kukondolea dhambi zote za miezi 11 hizo. Lakini bado unaonyesha ubabe kwamba wewe una nguvu kushinda Mungu, si ndio? Mwanangu, Mungu ajaribiwi. Sawa. Na hili si kwa ajili yetu sisi, yeye mwenyewe ndo aliamua kwamba huu mwezi ni lazima uwe mzima uwe vipi, ni watu wafunge. Sasa wewe ndugu yangu, baada uombe toba usamehewe, leo unakuja tena hadharani unajiachilia tu ndugu yangu. Sasa unatuonyesha nini? Kwamba wewe ndo unajua mapenzi ama wewe ni mbabe ama unajua zaidi kushinda lokuumba? Ndugu yangu, siwe hivyo, sawa? Hatuna ubabe mbele ya Allah ndugu yangu, alafu hana ubaya kwa sababu hii nafasi yenye umeipata leo wewe, kuna wenzio hiyo siku hiyo hiyo watu wanaingilia ili waanze kufunga, watu wakakufa. Ndugu yangu, umetoa ofa yani leo tena unafanya masuala kama haya, ha? Unachukulia utani hili jambo ndugu yangu. Wewe jirekebishe mama, jirekebishe, sawa?
Fatuma mpenzi wangu.
Yes.
Nakuomba nyumbani kwa sasa. Tutaongea wakati mwingine.
Sipo kuna nyimbo za kuniambia, niambie.
Mimi nakuomba please, nenda nyumbani, tutaongea wakati mwingine, nielewe. Pale lipa mwenyewe shavuruga, unaweza ukaenda.